Wazaliwa wa tarafa la Fizi ni wavivu. Barundi balikuwa tulikuwa tunawatumikisha kwa mafaki ndogo.
Ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV, leo tumetembelea katika ofisi za mkuu wa tarafa anayehusika na uchumi, ndugu Baruan Inosa. Katika mazungumzo yetu tuligusia kwa nini wananchi wa Fizi wanashindwa kupata maendeleo ya kudumu kulingana na tarafa jinsi ilivyokuwa na vyanzo mbalimbali vya mapato, na aligusia katika swala hilo na kuonyesha kwamba wananchi wa Fizi ni wavivu, wanashindwa kufanya kazi, ndio maana hawafaidiki na uchumi wa tarafa la Fizi. Embu tumsikilize.
Ndugu mtangazaji, ambacho nitakachokuambia ni kwamba anayetaka kufaidika na uchumi wa tarafa la Fizi anafaidika. Maana sisi kama serikali hatuzuii mtu kufanya kazi ili akule kwa mazao ya tarafa la Fizi. Wale ambao wanaopenda kula mazao ya tarafa ya Fizi wanaipata na wanaikula, lakini sasa tatizo ni kwamba wazaliwa wa tarafa la Fizi ni wavivu. Angalia mfano kwanza Warundi walivyokuja hapo kambini Mulongo, ni wao walianza, walifabrike pesa pale, walikamata jembe wakalima, wakapata tomate. Sisi wakaacha tena, tukakuwa tena ba client ba kuuza ile tomate na Barundi bakapata pesa. Barundi balikuwa tulikuwa tunawatumikisha kwa mafucking job, makazi wa ovyo ovyo, lakini leo basha kuwa na kiburi paske balipata pesa pale pale bakauza mamoto, leo banakuwa ni batajiri. Unaona kwamba sisi tuko na problème moja ya uvivu, nous sommes des paresseux. Kusema kwamba sisi hatufaidiki na uchumi wa teritwari ya Fizi ni kwa sababu sisi wenyewe hatutaki. Maana leo ukikamata beshi hapa unaingia kupori unachimba oro, bale batu bebiko na exploiter oro kule, ukibauliza hawana document, ni bakongomani tu. Mbona hao bashanzinda kukamata na watu na Barundi wengine na ba Tanzania, bale bakongomani ndio biko banaenda kuleta main d'oeuvre étrangère. Donc kusema kwamba hatufaidiki na uchumi wa teritwari ya Fizi ni sisi wenyewe ndo tuna brandiri uvivu, na ndio maana hatukuli, tuko wafukara, tunaanza kupana maresponsabilité ku watu wengine, pourtant sisi wenyewe tunashindwa.
Unahisi ni kwa nini wananchi hawapati manufaa ya kodi ambazo wako wanalipa na wanashindwa kupewa huduma muhimu kama hospitali, barabara za mashambani na vitu vingine mbalimbali? Haya hapa majibu yake.
Ndugu mtangazaji, kodi, unajua kodi ina kazi kubwa sana. Kama leo unaona hawa wanajeshi wanazunguka, kama unaona wafanyakazi, kama unaona polisi, watu wengine wanalipwa ni kupitia hiyo hiyo kodi. Kwa hiyo ukisema kwamba nataka nilipe kodi ili ikurevenir tena wewe waku ya une planification par rapport na ile serikali inaweza kupangilia kwamba tutalipa watu hivi, tutafanya hivi, lakini kwa maendeleo tutatengeneza barabara za desserte agricole, tutatengeneza barabara. Haiko Kongo mzima diku wanasible ni maentité. Tunaenda Fizi, tunaenda Uvira, tunaenda fasi zingine hivi gisi huko apate tengenezo. Kuna sehemu zingine ukiulizia watakwambia kwamba wako wana déboucher ma route za desserte za agricole na kwa asphalte zingine tronçon za barabara za kitaifa.
Ni mipango gani ambayo serikali ya tarafa iko nayo kwa ajili ya faida ya wananchi wa Fizi?
Ndiyo, unajua bon, sisi tuko tumeanza kazi hapa tangia mwezi wa kwanza, ilikuwa le 21 Ndio tulianza kazi hapa territoire ya Fizi. Bon, unajua territoire kwa ukisikia mtu yuko administrateur wa territoire ni mtu mwenye hana taxe. Unaona, territoire iko entité iko déconcentrée, haina taxe, hawana entrée ya kusema kwamba nono tunaweza kutoza hapa ili tupate pesa. Lakini serikali pamoja na hiyo iliwaza ikasema kwamba kuna miradi mikubwa mikubwa ambayo wanaita projet de 145 territoire. Hiyo miradi kuko territoire zenye ziko zina bénéficier na hiyo miradi, lakini hivi kwanza tuko tunaongea na we leo le 21, administrateur iko ku formation Bukavu kuhusu hiyo mambo ya 145 territoire, hajafika bado. Nawaza mwa hizi siku za usoni batarelancer pia huko. Ni miradi ya maendeleo ya tarafa.
Na pia ni ujumbe gani ambao unaweza kutoa kwa wananchi wa Fizi kulingana na hali jinsi wanavyoishi katika makabila mbalimbali, usalama mdogo na kushindwa kupata maendeleo ya kudumu?
Unajua ndugu yangu, Fizi kuna territoire ambazo ziko na une histoire yenye iko noir, na wanakwambia maendeleo haiendi sambamba na vita. Fizi iko parmi territoire zenye zisha connaître maatrocité za kutosha. Fizi iko parmi territoire zenye maendeleo zenye vita ni kitu cha kawaida, na kwenye vita iko maendeleo inakuwa na hafifu tu. Kwa hiyo sisi kama sisi tuko tunapenda kusensibiliser watu waachane kwanza na mambo na kuwaza vita, kwa sababu mikono kama iko inakamata jembe haiwezi kukamata bunduki. Mikono kama inakamata jembe haiwezi kukamata kitu kingine. Kwa hiyo kama tunaamua tukamate bunduki, tukamate marisques za bunduki, na kama tunaamua tukamate jembe, tukamate risque za jembe, paske kama unatia jembe uko na chakula, mtu wa Uvira atasikia nono Baraka njo kwenye bunga iko moins cher, batakuya maragi. Angalia leo batu ya Baraka ukiuliza na misha njo kwenye banataka kujiravitailler parce que batu balilima. Sasa ile inaweza kuwa mfano ya watu, lakini tukisema tunakamata silaha, hautakamata silaha en même temps ukamata jembe, maanake pani vitu vile vyenye haviambatani. De cela sisi à notre niveau comme territoire tuko tunasensibiliser watu amani, amani, kwa sababu kama kunakuwa na amani itatusaidia pia kufanya kuishi conséquences za amani. Ndio zile mtu analima, unalala usai unapenda, unafanya vinyi unataka, lakini mpaka leo pigo mtu mwenye angana kwambia no, nikifuga pale. Niliongeaka na mtu mmoja hapa chini akasema niko na nafasi ya kufuga pale mbuzi, ningefuga mbuzi, lakini sasa nitazifuga hayo. Ukifuga mbuzi hapa itakuwa ni objet ya shida, itakuwa banaanza kia kupora, unakuwa saa vile ndio shamba ya mwizi yote, ndio shamba no. Pia tuko tunasensibiliser watu kwanza, kwa sababu serikali inaweza kujisimama je kama watu hawakujikamatia na discipline ya amani, ile amani haiwezi rudia.
Naam, asante. Hayo ndiyo yalikuwa maswali na mahojiano ambayo tulifanya na mkuu wa tarafa anayehusika na uchumi ndugu Baruan Innocent. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga. Endelea kuangalia Baraka1 TV. Hakikisha kwamba una like, una subscribe na una finya kwenye hicho kikengele hapo ili kuwa kwanza kupata habari zetu kutoka Baraka1 TV. Chao chao.